Kwingineko, mtazamaji, wadau katika sekta ya vyombo vya habari wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na usambazaji wa taarifa potovu kuhusu mabadiliko ya hali ya anga,wakisema hali hii inachangia ukosefu wa mafunzo maalum kuhusiana na sayansi na hali ya anga miongoni mwa wanahabari.
Wadau wanahusisha hali hii ya kutamausha na uwasilishaji wa taarifa zisizo za ukweli au ufafanuzi kupitia kiasi masuala mazito yanayofungamana na mazingira.
Akizungumza jijini Nairobi wakati wa maadhimisho ya siku ya redio ulimwenguni, katibu katika idara ya utangazaji na mawasiliano Proffesa Edward Kisiang'ani alisisitiza haja ya utekelezaji mipango maalum ya mafunzo ili kuwapa wanahabari maarifa ya jinsi ya kuandika taarifa sahihi kuhusu masuala ya tabia nchi.
Redio ambayo ilivumbuliwa mwanzoni mwa karne ya 19 ni mojawapo ya vyombo msingi na muhimu vya mawasiliano. Upatikanaji wake na uwezo wa kutangaza katika lugha za kienyeji huifanya redio kuwa jukwaa muhimu la kuongeza ufahamu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, wadau katika vyombo vya habari wanasema licha ya redio kufikia wengi, wakati mwingine haitumiki kikamilifu kutatua changamoto za mazingira.
We have quickly moved with technology. We have tried to reduce the power of research and rarely, rarely the call to action, the strategic and deliberate mobilization of people to conserve the environment.
My name is Catherine Ndonye, always glad to host you on this show that has been your companion every evening for decades now.
Changamoto kubwa katika kuwasilisha taarifa za mabadiliko ya tabia nchi ni usambazaji wa habari potovu. Ili kushughulikia matatizo hayo, vyombo vya habari vimehimizwa kuanzisha miradi ya mafunzo maalum kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
There could be a few who already have the capacity. But every time we are getting new people, new entrants, we must invest in this area. So that when they talk about soil erosion, they talk about bad fertilizer, which is spoiling our soil. They have knowledge.
Na ikizingatiwa kuwa inafikia wengi, kumekuwa na wito wa ufuatiliaji na udhibiti wa masafa ya redio ili kuhakikisha yanatumika kuelimisha, kuunganisha na kutoa habari sahihi badala ya kugawanya na kupotosha.
Radio should be used for the public good, not for advancing personal, political, or commercial interests at the expense of truth and national unity. Inasmuch as we uphold freedom of expression, we must ensure responsible broadcasting, particularly on sensitive issues such as climate change, governance, and public policy.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni redio na mabadiliko ya tabia nchi. Jacqueline Macharia, Darubini.
I'm still crying.